E bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na safari ya Diamond Platnumz kwenda bara la Ulaya, nazungumzia Europe, UK, United Kingdom. Alishuka London na akafanya kitu ambacho kiukweli kilikuwa ni amazing. Unaona, safari ya Diamond kwenda London ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka historia katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kutokana na kwamba Diamond ndiye msanii wa kwanza kabisa kwenda kufanya show katika ukumbi mkubwa na kujaza, yani kufanya sold out show katika arena kubwa kama aliyoenda kufanya show juzi, ni moja kati ya vitu ambavyo hatujawahi kuviona tokea industry hii ya mziki wa Bongo Flava ijulikane. So Diamond alienda kufanya show katika ukumbi ambao unafahamika kwa jina la Royal Albert, ambapo katika huu ukumbi bwana ni moja kati ya kumbi kubwa sana huko London, na kitu ambacho kimekuja kuwafurahisha watu wengi sana ni kwamba watu walijaa. Umeona bwana? So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetengeneza sifa kubwa sana kwake Diamond Platnumz. Lakini sio kwamba labda London kule ameenda mara moja, hapana. Diamond bwana ameenda London mara mbili, maana alienda baada ya London akaenda Manchester, then akaenda Scotland, then akaenda Marekani katika show ya Hot Summer Jam 97 huko New Jersey. Lakini tulimwona New York akifanya interview katika media kubwa kabisa za mainstream kama vile Fox News na vitu vingine kibao. Sasa baada ya hapo alirudi tena London kwa ajili ya kwenda kufanya stream na moja kati ya online DJs maarufu sana. Umeona na yeye pia ka make headline. Then akaenda Paris kwenye fashion show na tukaona kama ambassador wa Adidas, and then baada ya hapo Mnyamwezi akarudi Bongo. Sasa baada ya hapo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsifu Diamond. Diamond amepata mashabiki wengi na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakimpinga, lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo amevifanya huko Uingereza vimemtengenezea heshima kubwa zaidi hapa Tanzania. Sasa kilichokuja ku happen bwana ni kwamba watu wengi sana wakawa wamehama, upepo ukawa Diamond ameondoka na kijiji, lakini kwa upande wa Harmonize watu wakawa wanamsema vibaya Harmonize kwamba yeye ameendekeza mapenzi, lakini upande wa pili huku Diamond yeye anakimbiza kweli kweli na anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Nadhani utakuwa umeona hiyo issue. Watu wengi sana sasa hivi wakimwona Harmonize akizungumza chochote, akidokeza kuhusu mambo ya ndoa, mambo ya mapenzi, watu wanamkebei na kumsema vibaya, na hiyo ni kwa sababu tu ya kwamba Diamond ameonyesha vitu vikubwa. Harmonize yeye akizungumzia tu mambo ya mapenzi wanamuona kwamba anazingua, yani kama vile anadumaa kisanaa, tofauti na Diamond Platnumz. Umeona bwana, mpaka ikafikia hatua kwamba mashabiki wa Harmonize wakawa wana comment katika baadhi ya page wakidai kwamba kwa mwaka huu kiukweli kumtetea Harmonize imekuwa ni kazi ngumu sana. Umeona bwana, lakini hii inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuja kuonyesha utofauti, maana Harmonize na yeye naye ametangaza kwamba amepata opportunity ya kwenda kufanya show London, Uingereza. Sehemu ambayo Diamond ameenda kuacha alama, ndipo sehemu ambayo Harmonize naye pia anaenda kuperform huko huko Uingereza. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya wadau wengi sana wameizungumzia hii issue, na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala, maana Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba "London see you December." Umeona bwana, ukiwa huu ni mwezi wa saba. Sasa mwezi wa 12 mwishoni mwa mwaka kabisa ndipo ambapo Harmonize ataenda kuperform huko London, Uingereza. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba Disemba bado ni muda mrefu sana, hopefully ni kwamba hii show isije ikawa postponed tena, itakuwa ni jambo la ajabu au ikapotezewa ikawa kimya, mambo mengine yakaendelea, ni kitu ambacho kitashangaza watu wengi. Lakini Harmonize ametangaza kwamba mnamo mwezi Disemba mwishoni mwa mwaka huu 2025 ana show yake huko London. Kwa hiyo baada ya Diamond Disemba hii Konde anaenda naye pia kuperform London. So page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba bwana jamaa ana show mpaka Disemba, ana show mpaka za Disemba. Sasa ngoja aende huko London akawaonyeshe maana ya sold out ni nini. Haya, page nyingine hii hapa wamekuja ameandika kwamba bwana da, jamani kumekucha, Konde na yeye pia anaenda kupiga show London. Je, ataweza kufunika show aliyoifanya Diamond? Maona bwana, swali ndo hilo, watu wanajiuliza kwamba je, Harmonize kwenda kufanya show London mwezi wa 12 ataweza kufunika show ambayo ameifanya hivi karibuni Diamond huko London? Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na hiki kitu na huu mjadala ambao umeibuka huko mtandaoni. Huyu hapa anaitwa King Moda anasema kwamba Novemba ataomba radhi kuwa yuko bize kwenye uchaguzi, hato hakuna show hapo. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine hapa anasema kwamba bwana hawezi kufanya Kama alivyojaza Diamond. Huyu Makonde ana wivu na ndio maana haendelei. Kwa mtu kwamba bwana hapo bwana amelewa, hamna chochote. Kwa mtu ameandika kwamba bwana ni mwendo wa kukopi na kupesti. Kwa mtu anasema kwamba bwana alikosea, ilikuwa hivi, Tandahimba see you on December, sio London. Huyu ataenda kufanya show kwao. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu bwana anakula sana moshi. Kwa mtu anasema kwamba bwana Mondi amejaza hall la watu 4800. Msituhangaishe. Anashindwa na Omah Lay amejaza watu 10,000. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana nenda kafanye show ya happy birthday, lakini sio kwenye ukumbi kama ule wa Diamond. Kwa mtu hapo amekuja ameandika kwamba bwana hapo tunaingia na Abigail tu inatosha. Sio Baba Levo. Sio Baba Levo wala Jux. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana huyu ndo Mr Mihangaiko. Kwa mtu kwamba bwana akishavuta tu anakuaga na mambo ya hivyo. Kwa hiyo hapo wala hakuna cha ajabu. Kwa mtu kwamba bwana akaanze kwanza Tandahimba, kila siku anawadanganya. Kwa mtu kwamba bwana mjomba Mchumali, hiyo ni mikwara tu. Kwa nini utangaze show ya Disemba leo hii? Mbona mapema mno, hakuna show hapo, ni mbwembwe. Kwa mtu kwamba bwana huyu muongo. Kwa mtu kwamba bwana wachawi, hebu tujuane. Kwa mtu kwamba bwana ya bwana ukifika si ndio inakuwa nzuri zaidi, kila mtu afanye sehemu yake. Kwa nini kulinganisha? Kwa mtu kwamba bwana kuiga nako sio kuzuri. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu hapa bwana, wengine wanahisi kwamba Harmonize ameandika tu, wengine wanasema kwamba kama vile amefanya promotion ambayo ni premature, yani kwamba ni mapema mno. Ilitakiwa asubiri, maana show December, huu mwezi wa saba kiangazi. Unakuja kutangaza kwamba una show ya December. Watu wameona kama vile mwana ameandika tu hivyo ili mradi watu walizungumzia hilo swala kwamba naye pia anaenda kufanya show sehemu ambazo Diamond amefanya hivi karibuni. Umeona bwana. Wengine wanasema kwamba aende kwanza kafanye show Mtwara, kwa sababu tunafahamu kwamba kila mwezi Disemba uaga Harmonize uaga anaendaga kufanya show Mtwara, na hata Disemba ya mwaka huu, mwaka uliopita sorry, Harmonize alitakiwa aende akafanye show Mtwara, lakini alienda kwenye show ya Burna Boy Kenya, alafu akawa amechelewa, kwa hiyo ikashindikana yeye kwenda kufanya show Mtwara. Umeona bwana. Kwa hiyo Konde ikabidi arudi Dar es Salaam aendelee na mambo mengine, na akawaahidi watu wa Mtwara kwamba atafanya show Pasaka nadhani kama sikosei. Lakini pia Pasaka mambo yaliingiliana, akaomba radhi kwamba show haitokuwepo, atatafuta tena time nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya show mkoani huko Mtwara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba show ipo kweli? Harmonize kwani amefanya hivyo? Unahisi kwamba kweli atapostpone kama the way ambavyo watu wanavyosema, au unahisi kwamba show atafanya? Na je, kama atafanya show London, je, anaweza akafanya show kali kama ya Diamond Platnumz aliyoifanya hivi karibuni pale Royal Albert au la? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.